Ugonjwa wa multiple sclerosis ni ugonjwa sugu unaoendelea wa neva ambao una sifa ya vipindi vya kurudiarudia na vipindi vya nafuu. Kipindi cha kurudiarudia ni hali ambapo mgonjwa anapata dalili kama ganzi kwenye miguu yote miwili au udhaifu wa miguu yote miwili, matatizo ya kuona na kutokuwa imara wakati wa kutembea na kadhalika. Mara nyingi dalili hizi hudumu kwa zaidi ya masaa 24 na angalau inapaswa kuwe na pengo la miezi kadhaa kabla ya tukio la pili la kurudiarudia kutokea tena. Ni hapo tu ndipo tunaweza kugundua kitaalamu kwamba mgonjwa ana kile kinachoitwa multiple sclerosis inayotofautiana kitaalamu. Lakini mgonjwa anapojitokeza kwa mara ya kwanza, hatuwezi kugundua hili kama uhakika wa kliniki kwa kuzingatia dalili pekee. Ndiyo maana unahitaji uchunguzi zaidi. Sasa, kutokana na ujio wa teknolojia za kisasa za MRI ikiwemo MRI yenye contrast na MRI za 3 Tesla ambapo tunaweza kugundua hata madoa madogo, tunaweza sasa kugundua multiple sclerosis hata pale ambapo kuna dalili moja tu ya kliniki inayoitwa clinical isolated syndrome. Na katika MRI hii kuna mbinu mbalimbali zinazotumika ikiwemo picha za T1, T2, FLAIR na pia picha zilizoimarishwa kwa contrast, na kutokana na hayo, sifa za vidonda kwenye ubongo na aina ya vidonda hivyo, tunaweza kutofautisha multiple sclerosis na magonjwa mengine. Mbali na MRI, tunahitaji pia kutumia kile kinachoitwa uchunguzi wa majimaji ya uti wa mgongo, cerebrospinal fluid analysis, ambapo mbali na uchunguzi wa kawaida tunategemea kile kinachoitwa oligoclonal bands. Kama viwango vyao viko juu na pia kama kuna mabadiliko kwenye MRI, basi kuna uwezekano mkubwa kuwa ni multiple sclerosis. Na pia tunayo vipimo vingine vya ziada kama vile visual evoked potentials pamoja na sensory evoked potentials na brainstem auditory evoked potentials ambavyo vinaongezwa kama vigezo vya kusaidia. Lakini MRI na uchunguzi wa majimaji ya uti wa mgongo, CSF analysis, vinabaki kuwa nyenzo kuu za uchunguzi. Na mbali na haya, tunahitaji pia vipimo vya damu ili kuondoa magonjwa mengine yanayoweza kufanana na multiple sclerosis.